Ni baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Mtwara hapa mkoani Mtwara limepitisha bajeti ya mapato matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2025/2026 kiasi cha shilingi bilioni 32 milioni 517 laki 899,127 kwa matumizi ya mishahara ya wafanyakazi, matumizi mengineyo, miradi ya maendeleo pamoja na makusanyo ya ndani. Bajeti hiyo iliwasilishwa na afisa mipango ndugu Julius Ludete kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Faruku Online TV pia tumekuandalia taarifa ifuatayo. Hii ni Faruku Online TV na mimi naitwa Faruku Mwana Ngonyani.
Mpango huu kama tulivyopitisha kwenye kamati mbalimbali uliletwa, tunatarajia kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 32 394 125 na laki sita na mia sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mapendekezo kabla ya mapendekezo kutoka kwenye kamati mbalimbali. Kwa hiyo mapendekezo yaliyotoka kwenye kamati mbalimbali kuja kwenye baraza la madiwani, kama yatazingatiwa, basi takwimu zetu hizi zitabadilika kama yatapitishwa yale mapendekezo yaliyotoka kamati mbalimbali. Lakini kwa sasa mpaka naisoma hii bajeti bila mapendekezo, tutakuwa na bajeti ya shilingi bilioni 32 394 125 na laki sita.
Baada ya hapo, wajumbe wa baraza hilo madiwani ambao ni madiwani wa halmashauri hiyo walipata nafasi ya kuchangia baadhi ya vipengele vilivyopo kwenye bajeti hiyo.
Lakini swala la ghala ambalo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nimekusifia mwanzoni, kamati ilipokea taarifa hii, ujenzi wa ghala, na kama kwenye bajeti inakuonyesha tu kwamba kuna jambo hili ila halikuelezi wapi. Na sisi kwenye kamati tulivyojaribu kuuliza wakasema mtapata fursa nyinyi kwenye vikao vyenu vya mabaraza kujadili ni eneo gani litajengwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti nikupongeze sana, umemkumbusha mkuu wa idara hapo, isije wakapanga, kwa sababu na wao walituambia sisi tutapanga. Inawezekana ikawa sehemu hiyo hiyo uliopanga, lakini mlituambia tutapanga sisi. Sasa ukisema sehemu fulani ikawa ndio hiyo hiyo moja mmepanga nyinyi na sio sisi kama mlivyotuahidi kwenye kamati. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikupe hiyo taarifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma namba D, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye randama, lakini hapa nataka kutoa maelezo kwa sababu kwenye randama kule naweza nikasahau. Inaeleza kuwezesha watumishi kupata mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye randama kwenye idara ya mambo ya utumishi, ukipitia zile taarifa bado tunaendelea kusahau kada moja ambayo ni muhimu sana. Ukienda kupitia, tutawawezesha sijui walimu kufanya jambo hili, tutawezesha watu fulani, wanataja watumishi kwenda kupata mafunzo ya hii, lakini haionyeshi ikitaja madereva. Madereva wetu wa halmashauri kwa muda mrefu, mimi kama mimi sijawahi kuona hata kipindi mwaka mmoja, labda behind the scene, wakipata mafunzo, na wao ni watumishi, wana haki ya kupata mafunzo ili waendeshe magari yetu, wawaendesheni viongozi wetu vizuri.
Tunaenda kununua gari la milioni 110 huku tukijua ni la cubic mita 8. Yaani tuna sherehe, tumealika watu 100, unachukua sahani ndio umenunua sahani badala ya kununua nani sinia, halitotosheleza. Nini kifanyike? Kama ni kufanya ununuzi, basi tuangalie cubic mita za kutosha kwanza. Leo utanunua 8, utakuwa unapiga trip 40 kwa ajili ya kufanya mradi mmoja tu. Lakini ukinunua gari kubwa utapunguza gharama nyingi sana za mafuta, yani cost effective utafanya hiyo kazi. Sasa linakuja swala la kupatikana fedha wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeipitia budget. Niwapongeze sana watumishi walioiandaa hiyo budget vizuri. Ukiangalia kwenye mapato na matumizi, sasa ukija kwenye matumizi utakuta kuna budget ambayo imewekwa ni ya bilioni 2.6, 2.6 billion. Lakini kwenye hiyo 2.6 billion humo humo imewekwa milioni 110 ya kununua gari, ukiangalia kwenye randama. Sasa niombe sana watumishi, kwenye hiyo 2.6 billion, 1.4 billion Ni kazi za kuendesha ofisi, rasilimali watu. Kuachana na mshahara wenu, mnaweza au tunaweza kwa pamoja tukajibanabana tukanunua kitu ambacho kitakacholeta manufaa huko mbele.
Lakini pale siwapo vijana na wameomba na wanazo sifa, lakini mbona hawakupata? Na yule mwanafunzi alikuwa anasoma shahada ya pili ya maendeleo ya jamii, ulikuwa mwaka wa pili, shahada ya kwanza mwaka wa pili wa maendeleo ya jamii. Lakini pale Momba kuna vijana wamemaliza shahada ya maendeleo ya jamii hiyo na wapo na wameomba na wakapata kazi. Sasa hebu fikiria, mwanafunzi anatoka SUA anakuja kuandikisha labda sensa huku, wakati vijana wa pale wameomba nafasi kama zile. Sasa angalau baadhi, sio hata kama wasipate wote, lakini angalau baadhi yao, labda kama nafasi kwenye kata ziko 20, basi hata kama vijana 10 au 15 ndani ya kata ile wapate, alafu na wengine wanaweza kutoka maeneo mengine. Sasa hii miongozo inatoka.
Kisha mwenyekiti wa baraza hilo Mheshimiwa Selemani Mpanye aliwauliza wajumbe hao kama wameipokea bajeti hiyo na kuikubali. Je, mmeipokea?
Tumesoma vizuri na tumeuliza maswali vizuri, lakini haya haya ndio tulipitia kwenye kamati zetu, kupitia kwenye landama na kila kitu. Je, wajumbe, kuna haja ya kwenda tena kwenye landama kule ambako kule ni mchanganuo tu wa matumizi ya hii bajeti ambayo ipo huku? Hamna sababu eh? Je, wajumbe, hii bajeti ya bilioni 32.717899127 mmeipokea na kuipitisha? Asante.
Taarifa hiyo juu ya baraza la madiwani la halmashauri la Mtwara hapa mkoani Mtwara limekwisha pitisha bajeti ya shilingi bilioni 32 milioni 517 laki 899 elfu 127 kwa mwaka wa fedha wa 2025/2026. Tumefika tamati juu ya taarifa hiyo. Mimi naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.